Habari ndugu mtazamaji, ikiwa ni siku nyingine tulivu na hii ni Gavoo News ninayekuletea ni mimi Zulfa Rashidi. Waziri wa Afya Jenista Mhagama Machi 24, 2025 amewasilisha ujumbe maalum wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Rais wa Jamhuri ya Zambia Hakainde Hichilema katika Ikulu ya Rais iliyopo jijini Lusaka, Zambia. Rais Hichilema amemshukuru Rais Samia kwa ujumbe huu maalum na kubainisha kuwa Zambia na Tanzania ni nchi zenye historia na ushirikiano wa kindugu muda mrefu na usio na mipaka. Waziri Mhagama akiwa ameambatana na ujumbe wake akiwemo balozi wa Tanzania nchini Zambia Mheshimiwa Luteni Jenerali Matthew Edward Mkigure amemshukuru Rais Hichilema kwa mapokezi mazuri na ushirikiano imara uliopo kati ya Tanzania na Zambia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Bi Rachel Stefan Kasanda kuwa mkuu wa wilaya Masasi. Bi Kasanda anachukua nafasi ya Bwana Lauten John Kanoni ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameonekana hadharani baada ya kutoonekana kwa muda mrefu. Mbowe ameonekana alipohudhuria msiba wa Wilfred Joachim Ngule ambaye ni baba mkwe wa waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Ameungana na waombolezaji wengine kuifariji familia ya Mwigulu katika ibada ya kuuaga mwili wa marehemu iliyofanyika katika kanisa la KKKT ushirika wa Boko. Katika habari za kimataifa, Korea Kusini, takriban watu 18 wamepoteza maisha na wengine 19 kujeruhiwa wakati wa moto wa nyika wa Korea Kusini ukiendelea kuteketeza eneo la kusini mashariki mwa nchi hiyo. Kulingana na idadi ya hivi punde kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani na Usalama, maelfu ya maafisa wa zimamoto na wanajeshi wapatao 5,000 wametumwa kudhibiti moto, zikiwemo helikopta kutoka jeshi la mpakani lililoko Korea. Moto wa nyika si wa kawaida nchini Korea na vifo vinavyohusiana ni nadra. Moto huo ambao umeua watu 18 ndani ya siku chache zilizopita tayari ni mbaya zaidi. Kaimu Rais Handaki amesema moto huu unaenda kuandikwa upya katika vitabu vya rekodi za moto mbaya zaidi katika historia ya taifa letu. Na tukihamia kwenye habari za michezo, timu ya taifa ya Morocco imekuwa taifa la kwanza kufuzu kombe la dunia la FIFA 2026 baada ya ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Taifa Stars. Timu ya Atletico Madrid wanania kumsajili mlinzi wa kati wa Tottenham mwenye umri wa miaka 26 Cristian Romero. Everton wanatazamia kuanza mazungumzo na mlinzi wa timu ya Uingereza Jarrad Branthwaite mwenye umri wa miaka 22 kuhusu mkataba mpya ili kuzuia ofa kutoka katika klabu zingine. Ni hayo tu tuliokuandalia leo katika Gavoo News. Ulikuwa nami Zulfa Rashidi. Mpaka wakati mwingine, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe katika channel zetu zote zinazopatikana kwa jina la Gavoo Media. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.